Watuuu mnajua niaje? Jua Cali hapa manzenu na watch KnowYourStars, au sio? Noma sana. Yes,
Watuuu mnajua niaje? Leo niko na Jua Cali.
Ndio hiyo.
How are you, Jua Cali?
I'm fine, I'm fine. Na wewe?
Niko salama, nashukuru.
Kwa salama? Ndio hiyo, ndio hiyo.
Karibu sana and thanks for your time to come.
Shukran, shukran sana. Thank you, thank you for having me.
Yeah. Now, I'm sure people are like, Jua Cali leo yupo na hii jina Jua Cali.
Yes.
Where did it come from?
Jua Cali kwanza inaspeliwa Juacali, CK.
California.
Yes. So basically the name, unajua mimi nilizaliwa California.
Yes.
Na hiyo time tukianza kulikuwa na wasanii walikuwa shatoka au walikuwa na represent mtaa zao, kama kulikuwa Dandora, unapata South C.
Yeah.
So mi nikasema, nikarealize watu wengi hawajui Calif.
Yes.
Watu wengi wanajua Eastleigh kwa sababu tuko almost kama ndani tu ya Eastleigh, but watu hawajui kuna mtaa inaitwa Calif, iko tu karibu na Eastleigh.
Okay.
So nikajiambia ile siku nitaanza kufanya mziki professionally, nitajiita jina ya mtaa, mtaa yetu forever, tapromote mtaa yetu forever.
Utapromote mtaa wako.
So the full name ya Jua Cali ni Jua California.
Ah, get to know California.
Jua California, no California.
Ah, okay.
So nikaishorten ikakuwa Jua Cali. Hiyo ndio reason inaspeliwa na C.
Jua Cali. You know, I was like, hey, Jua Cali, is it hot sun?
The sun,
Is it hot California?
yeah.
Where does this name come from?
Yeah.
Okay, so apart from that, Jua Cali, now let's talk about your childhood.
Yes.
Of course, umelelewa California, but now we need to know, how was it? Was it just a soft life?
Yeah.
Ulipitia some situations?
Okay.
Yeah.
Yes, unajua Calif ni mtaa iko katikati ya,
Eastleigh?
naweza sema iko katikati ya low, kuna middle class na ya mwisho ni gani?
Lower class.
Lower class. So Calif ni mtaa iko katikati. Iko katikati ya hatuko mbaya na pia
Na mko.
hatuko well off. So Calif ni kama tu mtaa ingine. Naweza compare na mtaa kama Madaraka, naweza compare na Umoja,
Aha. Aha.
naweza compare na K South. So ni mtaani tuli grow up hilo mtaa. Kama ni kufuga dush. Unajua dush ni nini?
Hizi za kucheza ama?
Hizi wild pigeon.
Yeah.
Pigeon, kufuga sungura. Calif kulikuwa na mti za, kuna hii zambarau. Unajua zambarau? Yes, kulikuwa na mti zambarau tulikuwa tunapandaga sana.
Yeah. The purple, hizo purple.
Yes, the purple, tamu, the purple, yes. Tulikuwa tunapanda hizo sana. Calif kulikuwa na area moja kulikuwa na mti za avocado. Ilikuwa mti fulani refu alafu zinatoa maavocado.
Mnapanda huko.
Tunapanda huko juu kuchukua. So ni mtaani tuli grow up ile the free life. Tulikuwa tunajua hatuko sawa, but tulikuwa life was just okay.
Life was just okay. You are comfortable.
There is no day kwa nyumba tulilala njaa.
Yeah.
Ninajaribu kumbuka hakuna, na tulikuwa kama 10 kwa nyumba. There is no day tulilala njaa. My parents were both teachers, walikuwa wanafundisha. Niko na bros watatu wakubwa wangu. Niko na sisters, the last born ni my sister, na niko na sisters wengine wawili mbele yangu. But we never slept.
Ah,
There is no day tulilala njaa.
mlilala njaa.
So as, kama mtu
So you just said enough. Yani just enough simple life.
yani ile vile ilikuwa, yes.
Ah, okay. Na kusoma education wise?
Education wise nilianza chuo moja iko tu hapo karibu na Calif, ilikuwa inaitwa Ensworth. Ensworth Street Primary School.
Hiyo ndio place pia my mom was teaching.
Aha.
My mom alikuwa mi ni mtoto wa mwalimu.
Mtoto wa mwalimu ndio huyu sasa. Ehe.
Alikuwa teacher wa Kiswahili na teacher wa drama. So you can guess where my music came from.
Yes.
So nilisoma Ensworth, then kufika class 6 my mom transferred to Shepherds Junior School iko Buruburu.
Yeah. Aha.
Then
Mkasonga na yeye.
tukasonga naye, me and my small sister tukasonga naye. So nikamalizia huko Shepherds Junior my primary, alafu nikaenda Jamu.
Ah.
So Jamu nikamaliza the 4 years, alafu nikaenda, kulikuwa na kuna kole moja iko Eastleigh, iko 12th Street huko Eastleigh, inaitwa KCITI. So nikienda kusomea huko IT na stories za computers and everything.
IT.
So after kumaliza sasa ndo nikajoin mziki full force.
Sasa tuanzie hii safari ya muziki 'cause kama mimi, when I was in I think early high school days, form 1, form 2, the household name was Jua Cali.
Yes. Yes.
We just knew your music. It was so good. I can remember those days. Kwaheri ni ya juzi juzi. There was which was your first jam?
Yes. Kuna Ruka, kuna Nipe Asali, kuna kama
Kamata Dem, you sang with Pilipili.
Yes. Yeah, with Pilipili. Yes.
You see?
Yes.
So you are a household name. Can we start now from where your journey started for in the music industry to date?
Yes. Yeah.
Yeah.
My journey started kwanza nikiwa high school. Hapo ndio the dream ya ku make it big. We had a group, tulikuwa wasee wa sita in high school. So tulikuwa tu tunaimba. Actually those days tulikuwa tunaandika mziki.
Yes.
Naweza sema hiyo ndio place kwanza nililearn how to experiment and to write songs.
Yes.
Because it was just a dream. Kwa access bado tulikuwa shule, so ilikuwa ni a dream tu. So after school pia Clemo akamaliza high school.
Oh, you are almost in the same year.
But yeye alikuwa highway.
Okay.
Yeye alikuwa anasomea highway. But that time hizo siku za high school tulikuwa tuna exchange hizi ma music tapes.
Nyinyi watu wa mtaa, mtaa tu moja
Tulikuwa na matape. So mimi tulikuwa mtamu, tume grow up kutoka tukiwa watoi.
pamoja.
So nikienda shule nikipata tape, hizo siku tunatumiaga tape.
Yes. I remember them, the one for Bairo.
Nikirudi nayo, yes, ile na bairo. So nikirudi nayo pia yeye amepata tape zake highway anakuja nazo. So what used to happen, Clemo alikuwa amependa kusikiza the production sana.
Yes.
Alafu mimi nilikuwa into the lyrics naturally.
Yes. Yes.
Mimi nilijipata tu nasikiza huyu msanii anasema nini. So after high school, so journey yetu tukasema wacha journey yetu ianze. So around 99 tukafungua Calif Records.
Yes.
Tukafungua, tukaanza, bado dream inaendelea tu. So around 2001 we released our first song. Hiyo song ilikuwa inaitwa Ruka. Hizo mkono rusha.
No.
So hivyo sasa ndio professionally our journey kaanza.
01.
2001.
Yes.
So 2002 I released my second song inaitwa Nipe Asali. Alafu at that time nikitoa Nipe Asali tulikuwa approached, kuna jamaa fulani they used to do documentaries.
Yes.
Wali like our music sana, music yangu, music ya Nonini, walizipenda sana. So they approached us wakatuambia tunataka kuwashutia video for free.
Yes.
Na unajua tulikuwa tumerelease hizo songs like a year before. So watu hawakuwa wameattach faces to the music.
To the voices, yeah.
Yes. So walikuwa wanasema tu kuna Calif Records, kuna Jua Cali. Mara ya kwanza walikuwa wanafikiria ni kama Jua Cali ndio the group.
Ah, yeah.
They didn't know mimi ni just mimi ni msanii, a solo artist. So they sponsored the videos. Video yangu ya Ruka na video ya Nonini ya Manzi ya Nairobi.
Yeah.
Wali sponsor everything.
Wow.
So when we released them around 2002, hivyo ndio vile sasa wasee walianza sasa kutujua, Kumbe Jua Cali anakaa hivi, kumbe Nonini anakaa hivi.
Aha.
So hivyo sasa ndio vile vitu zikaanza kufunguka.
Kujipanga straight.
Zikaanza kufunguka.
Ehe. Aya, kutoka hapo sasa mmeanza. Ehe. At some point I remember ulikuwa unaimba na Sanaa.
Hii sasa ni later, hii ni later.
Kwa heri nini?
Kumbuka sasa ni 2002. 2003, wacha nipeleke na years at least.
Exactly. Yeah.
2003 we released, kama unaweza kumbuka, unakumbuka Vile Tafanya?
Ah, vile nitafanya.
Ile tulikuwa na Prezo. Yes, tukarelease hiyo song na tulikuwa tunapanga kushoot video, but the song was so huge mpaka tulishelf, mpaka tulikuwa tumewekelea pesa, script, tumepata location, kitu imebaki tu ni kamera na kushoot. Tukaona hii song is too huge, there's no need ya kushoot, tukaachana nayo.
Yeah.
So ilikuwa ililipuka tu hivyo on its own.
Peke yake. Aha.
So 2004 sasa, unajua pia wasanii walianza kutujoin, kina Flex.
Yes.
Unakumbuka Flex?
I think kuna yenye mliimba hii ya Kabati, I don't know, Nyundo.
Yes, nilimba naye Nyundo. Yes, around 2004 tukafanya Nyundo na Flex. So pia that time kina Jimot pia alitujoin. Jimot alikuwa amekam around 2003.
Yeah.
Jimot alitujoin, kina Lady S wakatujoin.
So hiyo ilikuwa Ngenge sasa.
Yeah, sasa ndio genge mzima sasa.
Ehe.
So hiyo ndio time hata tulicome up na jina ya genge around 2003 2004 hapo.
Aha. Why genge? Genge in Swahili means
Genge la wezi, genge la wezi.
not a very word, good word. La wezi. So why did you choose the word genge?
So kwa sababu unajua that time tulikuwa tuna move as a unit, sababu tulikuwa wengi, tulikuwa tuna move kama gang, kama genge.
Aha.
So we felt hii jina ya genge itakuwa jina mzuri cause inatu represent as a unit as we move pamoja.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Alafu pia genge tulitwist na pia curiosity, alafu pia tulitwist ilikuwa inamaanisha mziki ya watu mtaani.
Ita create your curiosity pia. Aha.
That was the meaning.
Aha.
Hiyo ndio meaning ya genge actually.
Yeah.
To us musically inamaanisha mziki ya watu mtaani.
Yeah.
Hiyo ndio reason unasikia mziki zetu ziko na mtaa mingi sana. From the sheng to the videos vile zilikuwa zinakaa, the way we dressed, the way we talked.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hiyo ndio genge. Hiyo ndio culture ya genge actually.
Uh-huh.
So 2004 we released Nyundo na Flex. 2005 now ndio nikatoa Kiasi.
Yeah, and Kiasi also did so well, eh?
Sasa hiyo sasa ndio ililipuka, hiyo ndio iliblast sasa, iliblast everything.
Ili blast completely. Ah, Kiasi.
Hiyo ilikuwa 05. Yes.
Uh-huh.
Then
Kiasi, you sang with who?
huyo the female huyo aliimba kwa chorus at that time alikuwa college teacher and she didn't want kuonekana kwa video, but anaonekana just a snippet huko mwisho, but huwezi muona vizuri.
Ah. Oh, yeah. Ah, okay.
She was a teacher at that time, but alikuwa amependa tu muziki sana, so alini bless na the vocals tukarecord.
So she was also protective.
Alafu 2006 now nikatoa Bidii Yangu.
Oh, bidii yangu.
2005, 2005, 2005 tulienda tour.
Nataka tu heshima yako.
There was a tour we went in the States, US, for like 3 months. So kurudi ndio nikarecord Bidii Yangu. Hiyo ndio reason unasikia the first line unasema California vitu mzuri tunaendelea mbele.
Ah, ah, okay.
Nilikuwa nimerudi tu
That means that time from 2001 to 2006, any hit you were doing, it was becoming a serious track in the industry.
tunaendelea mbele. Yes. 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 Yes.
Wow. Uh-huh.
So tukafanya hiyo
Uh-huh.
Bidii Yangu 2006. Then 2000 between 2006 and 7, unakumbuka the female, ile group ya Coca-Cola Sema, ile Sanaa ilikuwa hapo.
Yes, Sema Kina, Sana, Pam.
Yes. Yes.
The other guy was Kevo, yeah.
Shit, Kevo, yes. So hiyo time kulikuwa na exchange program na watu wa home.
Yes.
So walikuwa wanafanya their album, hiyo album ya Sema. So there were like 3-4 songs walikuja kurecord hapo Calif. So na nani, Pilipili ndo aliandika hizo songs actually. Pilipili, kama watu wajui, yeye ndo aliandika the song Sema Did.
Yes.
So hiyo time tulikuwa tuna interact na Sanaa sana. Tulikuwa tuna na Sanaipei, tunabonga cause alikuwa kwa studio sana.
Yeah.
So nika notice huyu ni demo mtaani cause alikuwa ni ile, unajua si Calif tumegrow na Muslims wengi.
Yes.
Na hii kuna connections na watu wa Mombasa.
Coast, Coast. I think she grew up in Mombasa, yeah.
So kulikuwa na ile, yes, kulikuwa na ile natural ile tumeingiana tu because of the culture and everything. So hivyo tulikuwa friends tu, ile damu yetu iliingiana. So when they broke up around 2007,
Yeah.
nikamapproach, nikamwambia wewe ndio utakuwa the breakout artist wa hii group. So hivyo ndo nikamconvince,
Mukaimba Kwaheri.
tukaimba na yeye Kwaheri. Hata actually yeye ndo alicome up na hiyo idea ya Kwaheri. Cause the concept, unajua mimi mziki zangu zina deal na concept sana.
Yes.
So the moment aliniambia we do a breakup song, ilikuwa idea kali sana. Cause every time wase umake up kwa muziki.
Yeah. Yeah.
But si tunafanya breakup song, we enda kwa heri, mimi nimeenda.
Yeah. Was it based on the fact that Sema had broken up or something?
So ilikuwa idea deadly sana. No, it's a love, it's just a love song.
Ah, okay.
But it's a breakup song. It's a love, yani watu wawili wanaachana.
Yeah.
Usually mziki, yes, usually mziki mingi watu umekaa po na kupenda takupeleka kwa moon, but hii ilikuwa tunaachana.
And it came out so real, eh? Yeah. Tunaachana tu.
So hiyo concept ilikuwa kali sana. So around 2008 I started working on my second album. My first album ilikuwa inaitwa Jua Cali Sector.
Wow. The first album?
Hiyo ilikuwa na Bidii Yangu.
Ndio kuna hizo zote sasa mpaka Kwaheri.
Ilikuwa si mpaka Kwaheri. Kwaheri haikuwa hapo.
Aha.
Bidii Yangu, Vile Tafanya, Kiasi, hizo zote.
Nyundo. Aha.
So nikaanza kurecord my second album. Hiyo album niliita Ngeli ya Genge.
Yeah, Ngeli ni ya Genge.
So koma 10 utashangaa, ama stima zitazima, twende kwa kinali nyekeina kwa mafinga. Hapa tunacheza na maneno, ngeli ni ya ngeli ni ya ndio hiyo.
Tunacheza na maneno. Ngeli ya genge. Genge.
So around 2009 I released hiyo the song Ngeli ya Genge. Then towards 2010 then I released the whole album hiyo Ngeli ya Genge.
Hiyo ilikuwa na tracks ngapi?
Kama 12, 13, yes. So hiyo sasa ndio ilikuwa na Kwaheri sasa, Ngeli ya Genge, Niimbie.
Ni zipi zilikuwa hits? There was Genge.
Nakumbuka Niimbie?
Niimbie.
Tulijikaza.
Exactly. I was coming to that song, sijuangi hata inaitwaje.
Yes. Niimbie, inaitwa Niimbie. So kulikuwa na Ngeli ya Genge, Niimbie na Kwaheri.
Aha, those were famous, yeah.
Hizo ndio ilikuwa the huge, huge songs kwa hiyo album.
Na Gate Cali, was it in that album? Hii ni ya juzi.
Hapana, Geti Kali was Sanaa. Geti Kali ni song ya Sanaa actually. Hiyo ilikuwa, yes, I was there.
Ah, but you were there. Aha.
Ilikuwa ni so ilikuwa sasa vile tumefanya Kwaheri. Hizo ni uongo na unajua mlango wangu kwa takurudi nimeifungua, unasema hapana, hapana, huku kilia mi navumilia, mi nakazana, nakazana, after hii yote siamini bado naweza niambia.
Bana, hapana, huku ukilia mimi navumilia, nakazana, nakazana, after yote nakuaga ni kwa heri, nami nakuachia kwa heri, kupenda mi siwezi, jamani mpenzi, kwa heri.
Noma. Wewe wanapelekwa studio huyu very fast.